Mvua kubwa imenyesha katika baadhi ya mataifa ya Ghuba na kusababisha mafuriko katika eneo hilo na kuzifanya safari za ndege kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wenye shughuli nyingi zaidi kuelekezwa kwingine. Uwanja wa ndege wa Dubai ulisema shughuli zilibadilishwa kwa muda ingawa zimeanza tena. Mamlaka nchini Oman imesema takriban watu 18 wamefariki kutokana na mafuriko. Mataifa kadhaa yalipata mvua ya takriban mwaka mmoja kwa siku moja. Video ambayo haijathibitishwa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai ilionekana kuonyesha ndege zikiacha mawimbi wakati zikishusha kwenye njia za ndege zilizofurika. Katika taarifa, uwanja wa ndege ulisema safari za ndege za ndani zilizopaswa kuwasili Jumanne jioni zilielekezwa kutokana na tukio la hali ya hewa linaloendelea kwa sasa katika nchi za Falme za Kiarabu. Safari za kuondoka zitaendelea kama ilivyopangwa. Safari za ndege baadaye zilirejea tena baada ya kukatizwa kwa masaa mawili. Kwa taarifa na makala mbalimbali, usikose kufuatilia AQ Online TV. Mimi ni Ramadhan Jende.
Hayya 'alal falah.